John Bosco, karibu. Kama ilivyo ada, leo ni tarehe 21 Novemba mwaka 2018. Tunakumbuka ikiwa ni mwaka mmoja sasa tangu kupotea au kutoweka kwa mwandishi wa habari Azory Gwanda ambaye alikuwa anaandikia gazeti la Mwananchi. Takribani mwaka mmoja sasa hajapatikana, na zimekuwepo jitihada mbalimbali za kuweza kumpata, lakini imeshindikana mpaka sasa. Kutana na wakili Leopold Mosha kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC. Wakili Leopold, ni kuna mikakati gani mpaka sasa hivi ambayo kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania mnafanya ili kuhakikisha kwamba huyu mwandishi wa habari ambaye ametoweka takriban mwaka mmoja leo ili aweze kupatikana?
Ndio. Ndio, asante sana. Leo ni siku ambayo sisi kama watetezi wa haki za binadamu tumekuwa tukikumbuka na kufanya tathmini kuona namna gani ambavyo tunaweza tukarudisha zile jitihada na namna ambavyo pengine mwenzetu na mwandishi wa habari Azory Gwanda anaweza akarudi na akaendelea na kazi zake za kila siku. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania umekuwa ukifanya kazi mbalimbali, lakini umekuwa pia ukijitahidi kwa namna yake kuonyesha kwamba at least ndugu Azory Gwanda aweze kurudi. Na itakumbuka kwamba mtandao umekuwa ukitoa matamko mbalimbali. Mwanzoni ulikuwa unatoa matamko kulaani kitendo cha kupotea ndugu Azory Gwanda, lakini pia kuiomba serikali na mamlaka husika ikiwemo jeshi la polisi kufanya uchunguzi na kujaribu kuona namna gani huyu mtu amepotea na pengine anaweza akapatikana. Kwa hiyo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania tumeendelea kwa kipindi kirefu kidogo, kwa muda wa mwaka mzima, kujaribu kuendelea kuomba serikali na mamlaka husika, jeshi la polisi, kuona namna gani wanaweza kufanya uchunguzi, na mwisho wa siku wakatuletea ripoti ya uchunguzi kama huyu mtu yupo, yuko wapi, na pengine arudishwe kwenye kazi zake za kila siku.
Okay, katika uchunguzi ambao umeufanya, jitihada zote hizo ambazo unasema ripoti, kushirikiana na serikali na jeshi la polisi, kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba tunaweza tukapata hata ile hamu ya kuweza kujua kwamba au kuwa na matumaini kwamba huyu mwenzetu labda yuko hai, labda yuko katika usalama au yukoje, hata kama hatumuoni?
Ndio, labda nitoe mifano, niseme kwa kifupi, kuna waandishi wa habari duniani ambao wamekuwa wakipotea kwa muda mrefu, pengine hata miaka miwili, na pengine jamii kwa ujumla imekuwa ikifikiria labda pengine hawa watu wamepotea, hawataonekana tena, lakini mwisho wa siku wameweza kuonekana. Kwa hiyo sisi kama watetezi hatutakiwi kukata tamaa, hiyo ni moja, na pili tunatakiwa tuendelee kujipa moyo na kuendelea kuishawishi serikali waendelee kufuatilia na kujua huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama watetezi hatujafa moyo, bado tunaendelea kujipa moyo, tunaendelea kuiomba serikali iendelee kumtafuta, kwa sababu hatuwezi kuthibitisha na no one, hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kutoa ripoti mpaka sasa hivi ya kutuambia huyu mtu yuko wapi. Kwa hiyo hatuwezi tukakata tamaa na kusema kwamba pengine huyu mtu hayupo. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kumtafuta. Cameroon kwa mfano au Nigeria, kuna watu ambao wamewahi kupotea miaka mpaka mitatu. Azory Gwanda amepotea mpaka sasa ni mwaka mmoja. Kwa hiyo bado tuendelee kuweka nguvu zetu kuangalia namna gani tunaweza kumtafuta na namna gani ambavyo tunaweza tukampata.
Kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, mnafanya mikakati gani au jitihada gani za kuwafanya waandishi wa habari wanapofanya hizi kazi za uandishi wa habari wawe katika hali ya usalama, wajue kwamba wanafanya kazi zao katika hali ya usalama, yani wakiwa na moyo ule ambao wanajua kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kikatokea?
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania ni mwamvuli wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania na umekuwa ukitoa huduma mbalimbali kwa watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari kwa ujumla wao. Lakini kwa ujumla wake huduma hizi zinalenga kutoa security, kwa maana ya kutoa ulinzi kwa watetezi wa haki za binadamu, kuwawezesha watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari kwa ujumla kuweza kufanya kazi katika mazingira yaliyo bora, mazingira ya kisheria, mazingira ambayo yapo kisheria na kisera. Kwa hiyo mtandao wa watetezi wa haki za binadamu umekuwa ukifanya kazi kubwa katika kuwalinda watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari. Kwanza tumekuwa tukitoa mafunzo ya ulinzi. Mtandao umekuwa ukitoa mafunzo ya ulinzi kwa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, kuona namna gani ambavyo mwandishi wa habari anaweza kufanya kazi zake katika mazingira bora na namna gani ambavyo anaweza kujilinda.
Dhidi ya threats, kwa maana ya vitu ambavyo vinaweza vikamdhuru. Mafunzo haya yapo katika aina mbili. Mafunzo ya physical, kwa maana ya physical security, ule ulinzi wa mwili wake binafsi, lakini pia kwa maana ya digital security, kwa maana ya ule ulinzi na usalama wake anapokuwa kwenye kompyuta, anapokuwa kwenye simu na vifaa vingine ambavyo anavitumia katika teknolojia. Kwa hiyo ni namba moja. Lakini pia kwa mfano mwezi wa 8 mwaka huu THRDC ilijitahidi kutoa mafunzo kwa waandishi 10 wa habari. Waandishi wa habari 10 walipelekwa Uganda wakapata mafunzo ya digital na physical security. Hiyo ni mojawapo. Kwa hiyo ni advantage mojawapo ambao watetezi na waandishi wa habari wanaipata toka kwenye shirika. Lakini pia mtandao umekuwa ukijitahidi sana kuendelea kuishawishi serikali kufanya mabadiliko ya kisera na ya kisheria ili kuweza kuboresha usalama wa waandishi wa habari nchini. Kumekuwa na sheria ambazo pengine zimekuwa zinaleta ukakasi kidogo. Kuna sheria ya Statistics Act kwa mfano, sheria ya takwimu. Kumekuwa na sheria za habari. Hizi sheria zote zimekuwa zinaleta ukakasi kwenye utekelezaji wake na hasa zina minya ule uhuru na haki ya waandishi wa habari kuongea na kupata habari. Kwa hiyo hivi vyote kwa ujumla wake vinapunguza utendaji kazi makini wa watetezi wa haki za binadamu nchini.
Mtazamaji wa Mtetezi TV, bila shaka umemsikia Wakili Leopold Mosha na mtetezi wa haki za binadamu kutoka THRDC alivyokuelezea au alivyotujuza juu ya jitihada ambazo zinafanywa ili kuweza kupatikana kwa mwandishi wa habari Azory Gwanda ambaye leo ametimiza mwaka mmoja tangia aweze kutoweka. Kumbuka, matangazo haya unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya YouTube Watetezi TV. Unachopaswa kufanya ni kusubscribe, kucomment na kulike ili kuendelea kupata matangazo mbalimbali kupitia chaneli yetu.